Alhamdulillahi alladhi amarna bis-salat waja'alaha rahatan lil-qulub wa nuran fil wujuh wa najatan yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Faya ayyuha al-ikhwatu al-ahibba, hal sami'tum nidaa as-samaa? Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametuamrisha kuswali na akaifanya swala kuwa ni raha ya nyoyo na ni nuru katika nyuso za wenye kuswali, na ndiyo ufaulu wa kufaulu siku ya Kiyama, siku ambayo watu watakusanyika kwa Mola wa walimwengu. Na kumtakia rehma na swala na salam mtume wetu Muhammad na masahaba wake na ali zake na wale wote waliowafuata kwa wema mpaka siku ya mwisho. Enyi ndugu vipenzi, hivi mmepata kusikia wito utokao mbinguni? Mmepata kusikia wito utokao mbinguni? Hal sami'tumul muadhdhina wa huwa yu'lin, hivi mmepata kumsikia muadhini akiwa anatangaza akisema hayya ala salat, njoeni kusali, hayya ala alfalah, njoeni katika ufaulu. Mmepata kusikia hivyo? Innahu nida'u rabbikum, hakika huo ni wito wa Mola wenu. Fakaifa tastajibuna lahu, ni vipi mnauitikia wito huo? Jambo la kwanza ambalo tutalijua hapa, ahamiyatu ijabati nidai inda sima'i al-adhan, umuhimu wa kuitikia wito baada ya kuisikia adhana. Al-adhanu laysa sautan adiyan, adhana si sauti ya kawaida, si sauti ya kimazoea, si sauti kama sauti zingine. Bal huwa nidaa'un min fawqi sab'i samawat, bali ni wito utokao juu kabisa ya mbingu saba. Yasilu ilaika, wito huu unakufikia wewe kupitia huyu anayeutoa. Liyudhakkiraka bihaqqi llahi alayka, ili akukumbushe wewe kuhusu haki ya Allah kwako wewe, haki ya Allah inayokuwajibikia wewe. Wa bil ahdi alladhi bainaka wa bainahu, na wito huu ukukumbushe kunako makubaliano yaliyopo baina yako wewe na baina ya Mola wako. Yaqulu Allahu Ta'ala, anasema Allah mtukufu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, Idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillah wa dharul bay'. Enyi mlioamini, pindi utakapotolewa wito kwa ajili ya swala ya Ijumaa, fas'au, basi pupieni na mfanye haraka, ila dhikrillahi wa dharul bay', muukimbilie muuendee utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala, na muachane na biashara, na muachane na biashara. Subhanahu wa ta'ala siku ya Ijumaa akawakataza waja wake kuendelea na biashara, pamoja na kwamba ni katika vitu ambavyo vinawanufaisha katika maisha yao. Akawaambia wakimbilie na kuitikia wito kwenda katika utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akasema, dhalika khairul lakum, dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun, kufanya hivyo ni bora kwenu, in kuntum ta'lamun, ikiwa nyinyi mnajua. Fa idha kana hadha fil jum'a, ikiwa swala hili lipo katika swala ya Ijumaa, fama baluka bisalawati alkhams, vipi sasa kuhusiana na swala tano za faradhi. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na akasema swala salam sio juu yake, man sami'a nidaa falam yujib, yule ambaye atasikia wito wa adhana na akawa hajauitikia, fala salata lahu illa min udhrin, basi huyu mtu hana swala, huyu hatopewa malipo ya swala isipokuwa atakapokuwa amefanya hivyo kwa udhuru. Kuna udhuru ulimfanya asiuitikie wito wa swala, akaja kuswali baadaye kabisa mwenyewe. Alhadithu rawahu Ibn Majah wa sahahahu Ibn Hibban. Qala al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah, amesema Imam Ibn al-Qayyim Allah mrehemu, in taraka as-salata ma'a al-jamaa min ghairi udhrin, ikiwa mtu ataacha kuswali swala pamoja na jamaa bila ya udhuru wowote, yadullu ala dha'fi al-iman, hili swala linaonyesha udhaifu wa imani wa mtu huyu, wa qillati ta'dhimi awamiri rrahman, na uchache wa kutukuza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Thaniyan, jambo la pili tutakalolifahamu, madha yahmilu al-adhanu min risalatin, ni kitu gani ambacho adhana inakibeba katika ujumbe? Adhana imebeba ujumbe gani? Wama maqsuduhu, na ni yapi makusudio ya ujumbe huu wa adhana? Ujumbe wa kwanza uliobebwa na adhana, at-tauhidul khalisu, ni tauhidi ya kumpwekesha Allah peke yake. Yabda'u bi Allahu akbar, hii adhana inaanza kwa kusema Allahu akbar, litudhakkiraka anna kulla shay'in fi dunya saghirun amama amri llah, ili ikukumbushe kwamba kila kitu katika hii dunia ni kidogo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Litadhakkar anna kulla shay'in fi dunya saghirun amama Allah, amama amri llah, ili ukumbuke ya kwamba kila kitu katika dunia hii ni kidogo Ni kidogo mbele ya amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na amri hiyo ni ipi? Ni amri gani? Ya kwenda kuswali, sivyo eh? Kila kitu ni kidogo mbele ya amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo unapokuwa unasikia Allahu Akbar, maana yake unaambiwa Allah ni zaidi ya hicho unachokifanya wewe. Amri ya Allah ni zaidi ya hicho unachokifanya. Kama umelala, basi amri ya Allah ni zaidi ya raha ya usingizi. Kama unakula chakula ambacho tayari ushakula na kikisha kuondoshea njaa, umekuwa katika hali ya kawaida, basi ni bora zaidi wito wa Allah na amri yake kuliko kuendeleza kile ambacho unakifanya. Kama unazungumza mazungumzo ya kawaida, basi inakukumbusha, mwadhini anakukumbusha kwamba Allah ni kubwa zaidi ya hicho unachokifanya na mengineyo ambayo mtu atakuwa anayafanya. Jambo la pili, shahadatu risala. Shahadatu risala ni kushuhudia juu ya utume wa Mtume Muhammad au ujumbe wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kusema ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, ai kwa maana ya kwamba attabi'u hadiya nabii, ittabi hadiya nabiyik. Ujumbe huu unakuambia fata mwongozo wa nabii yako, nabii wako. Wala tuakhiru amran qad amara bihi, na usicheleweshe amri ambayo amekuamrisha nabii wako. Anakukumbusha hivyo anayekwambia ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, ni mtume wa Allah huyu. Kwa hiyo usicheleweshe amri yake ile anayokuamrisha, usicheleweshe. Thalithan, an-nida'u lilhayati al-abadiyya. Adhana ni wito unaomuita mtu katika maisha ya milele, maisha ya milele, maisha ya pepo, maisha ya akhira. Adhana inamuita katika maisha ya akhira, maisha ya milele, uhai wa milele. Hayya ala alfalah, ay ta'ala ila alfawz alhaqiqi, njoo katika ufaulu wa uhakika. La alfawz alwahmi fi dunya, sio huo ufaulu wa kimakisio tu wa kidunia ambao ni wa muda mfupi. Njoo katika ufaulu wa uhakika. Kwa hiyo muadhini anakwambia hayya ala alfalah, njoo katika ufaulu. Ama hayo maisha ulionayo ya dunia siyo ufaulu huo. Ufaulu wa uhakika upo huku, njoo huku. Nne, tajdidul ahdi ma Allah, ni kufanya upya yale makubaliano uliokuwa nayo wewe na Mola wako. Maa kulli adhan, katika kila adhana. Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa anakukumbusha, kaanna Allah yujaddidu al-ahda ma'ak, kana kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaufanya kwa upya makubaliano yake yeye na wewe. Fahal tafi bi'adik, hivi sasa wewe utatimiza ahadi yako ya kutekeleza maamrisho ya Mola wako? Kila siku unakumbushwa hivyo. Thalithan, fadlu almubadarati ila salati ba'da al-adhan mubasharatan, ubora unaopatikana katika kuiwahi swala baada ya kusikia adhana mubasharatan, hapo hapo moja kwa moja. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam ziwe juu yake, lau ya'lamu an-nasu Ma fi nidai was-saffi al-awwal, lau kama watu wangeyajua malipo makubwa na fadhila kubwa ambazo zinapatikana katika adhana na ambazo zinapatikana katika kuswali safu ya kwanza. Thumma lam yajidu illa an yastahimu alayhi lastahamu, kisha wakawa hawa watu hawajapata kitu cha kutazama cha kuwachagulia ni nani aanze na ni nani achelewe, nani atoe adhana, hawajapata kitu hicho. Ni nani akae safu ya kwanza, hawajapata kitu hicho. Illa ay yastahimu, isipokuwa kwa kupiga kura. Yastahimu alayhi lastahamu, basi wangepiga kura. Alhadithu muttafaqun alayhi. Fi hadha alhadith, katika hadithi hii, bayanun fadilati at-tabkiri ila as-salat fi awwali waqtiha, kunapatikana ubainifu wa kuiwahi swala mwanzoni mwake, fi awwali waqtiha almustahab, wakati wa mwanzo kabisa ambao unakuwa ni sunna kwa mtu kuiwahi swala katika wakati huo. Lima fihi min alfadli alazim, katika yale yanayopatikana miongoni mwa fadhila kubwa. Wama yatarattabu alayhi min alfawaid, na yale ambayo yanazalikana na kule kuwahi katika faida nyingi zinazopatikana kwa aliyewahi hii swala. Wa minha, miongoni mwa faida hizo, idraku safi alawwal, kuweza kuiswali safu ya kwanza. Wa idraku salati min awwaliha, na kuweza kuidiriki swala mwanzoni mwake, kuanzia inapoanza. Wa adau nafila, na kuweza kutekeleza swala za sunna kama vile tahiyatul masjid, baada al-adhan wal baina al-adhan wal iqama, as-salatu baina al-adhan wal iqama, kusali hapo baad qabliya, kusali raka mbili kabla ya swala, kama ni swala ya alfajr, kama ni swala ya dhuhur kusali, au rakaa nne kabla ya dhuhur. Hizi fadhila atakayezipata bila shaka ni yule aliyowahi, na malipo ya ibada hizi atakayeyapata ni yule aliyowahi. Wa qira'atu alquran, na kusoma Quran. Wa husuli istighfari almalaika lahu, na huyo mtu kupata kuombewa msamaha na malaika kipindi hicho, kipindi cha wakati huo. Wa annahu la yazalu fi salatin man tadhara as-salat, na kwamba huyo mtu bado ataendelea kuzingatiwa kwamba yupo kwenye swala maadamu anaisubiria swala. Wa ghairi dhalik, na mengineyo. Kwa maana ya kwamba atakuwa anaandikiwa ujira wa mtu anayeswali, ujira wa mtu anayeswali, hali ya kuwa yeye haswali wakati huo, lakini yeye anachokifanya anasubiri swala. Huu ni ujira mkubwa anaopata mtu anayewahi swala kabla swala haijasimama. Waqala aidan, akasema pia Mtume swalla salam ziwe juu yake, salatul jamaa, swala ya jamaa, tafdhulu salata alfadhi bi 27 daraja, swala ya jamaa msikitini ni bora mara 27, ni bora kwa madaraja 27 kuliko swala ya mtu anayeswali peke yake. Yani swala ya mtu anayeswali peke yake, swala yake ile ni sawa na swala ya mtu Aliswali jamaa au mtu aliyeswali jamaa, huyu aliswali peke yake anatakiwa aswali zaidi ya mara 27 ile swala yake ndio aweze kulingana na nani? Na nani? Na mtu aliyeswali jamaa mara 27 ndio atalingana na mtu aliyeswali mara moja katika jamaa. Hii ikiwa ina maana kwamba jamaa anaipata jamaa ni nani? Mtu anayewahi swala. Alhadithu muttafaqun alayhi. Kullu daqiqatin taqdiha ba'da al-adhan wa anta muqbilun ala al-masjid tuktabu laka fi mizani hasanatik. Kila emu amshi hao watoto au ndo wachelewaji hao wanalalala. Amshi, simamishe huyo. Anta qif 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 qif. هذا علي هذا علي هذا. إذا رأيت إنسانا ينعس أيقظه وأوقفه كذلك، فهمت؟ أيوة، ألا ينعس، ألا ينعس، فهمتم؟ نعم. نحن اتفقنا على أن نعقد هذا الدرس، أليس كذلك؟ إذن إن كنتم تنامون أم تنعسون فلا فائدة له، فلا فائدة له. طيب، tumekubaliana tuweke darasa hili, si ndivyo eh? Sasa kama mnalala au mnasinzia, sasa hakuna faida hapa ya kuweka darasa. Mnasinzia. Nazungumza peke yangu eh? Au mnataka watu wanaopokea kwa njia ya mtandao ndio wafaidike, alafu nyinyi mlioko hapa msifaidike? Mnataka hivyo eh? Hiyo ni hasara, hiyo ni hasara. Mtu aliyepokea moja kwa moja ni bora kuliko aliyepokea kwa njia nyingine ya mtandao. Umeelewa hiyo? Ukizungumzia live, aliyeko live zaidi ni nani hapa kati ya nyinyi na huyo aliyoko anatazama sasa hivi? Nani yuko live hapa? Nyinyi ndio mko live wenyewe, sivyo? Na wanaotazama sasa hivi wako live, lakini sio kama live yenu. Sio, vizuri? Sasa usije ukazidiwa ujira na aliyeko live kwa njia ya mtandao. Usije ukazidiwa ujira na aliyeko live kwa aliyeko kwenye mtandao. Na unaweza ukazidiwa pia. Kwa nini? Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema innamal a'malu binniyati. Aliyeko live ametoa pesa zake kuingia live, katoa pesa, ana malipo ya kutoa pesa kuingia live. Lakini alikuwa na uwezo wa kuto kuingia live, ameilazimisha nafsi yake. Inawezekana wewe umelazimishwa kukaa hapa hivi, mnaelewa vizuri? Yeye kapambana na nafsi yake, ana ujira huo wa kuilazimisha nafsi yake. Wewe huna, kwa sababu wewe umelazimishwa. Lakini pia huna ujira wa kutoa pesa kwa sababu hujatoa. Hilo la pili. La tatu ni uzito anaoutoa kwa kile anachokisikia. Anakipa uzito gani katika moyo wake? Ni jambo tu ili mradi liende, tukitoka hapa tukaendelea na ratiba zetu, au ni kitu cha msingi hichi nitakiwa nikichukue na nikifanyie kazi katika dini yangu na nibadilike? Sawa? Akiwa amekipa uzito huo, basi yeye ana malipo makubwa kabla hata hajaanza kufanyia kazi, kuliko wewe ambaye umekaa unaona jambo la kawaida tu linapita pita tu kama yanavyopita mambo mengine, liishe na tuendelee na ratiba zingine.
Huna kitu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio maana ya innamal a'malu binniyati, innamal a'malu binniyati. Na hayo ni matendo ya mioyo, hayaonekani wazi. Bali al-insanu ala nafsihi basira, mwanadamu kwenye nafsi yake anajijua mwenyewe kwamba yeye darasa analipa nafasi gani kwenye moyo wake, analipa nafasi gani. Je, ni kitu cha kawaida cha kupita basi kazungumza mambo yametokea, yamepita kulia yakatokea kushoto, anajua mwenyewe kwenye moyo wake, basi na malipo yake yatakuwa hivyo hivyo. Wa innama likulli mri'in ma nawa, na si vinginevyo kila mtu atalipwa kutokamana na vile alivyonuia, alivyokusudia. Kwa hiyo akijiona yupo darasani anajifunza dini, anatekeleza amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kutafuta dini, anaona yupo kwenye ibada, anajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hayo yote yanampa ujira mtu huyu, yote hayo yanamfanya mtu huyu aandikiwe ujira na Allah subhanahu wa ta'ala. Ama yule ambaye ametega sikio moja na lingine linafikiria mambo mengine, ujira wake utakuwa hivyo hivyo pia. Nasallallahu salamata wal afia. Na yule aliyekaa mkao wa kusikiliza na mwingine akakaa mkao wa kusubiria kusinzia, na kwamba usingizi ukija asisinzie kwa tabu, basi naye pia ujira wake utakuwa hivyo hivyo. Halingani mtu aliyetia maji kwenye beseni ili azuie usingizi asome, na mtu aliyesoma amelala kitandani ili usingizi ukija asilale ovyo. Hawalingani hawa watu. Au wanalingana? Nyinyi mnaona wanalingana? Nani anapambana hapa? Na Allah anasema walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wale wanaopambana kwa ajili ya njia yetu, pambana kwa ajili ya dini. Yaani mtu anachukua kila njia anayoweza ili apambane afikie malengo yake, malengo hayo ya kuifikia haki. Allah anasema lanahdiyannahum subulana, hawa ndio tutakaoongoza njia yetu. Kinyume chake haupati mwongozo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi, mnaelewa vizuri? Tayib, tusirefushe mazungumzo. Naam, kullu daqiqatin taqdiha ba'da al-adhan wa anta muqbilun 'ala al-masjid tuktabu laka fi mizani hasanatik. Kila dakika, kila dakika, kila dakika unayoimaliza, au tukasema kullu thania, kullu thania, kila sekunde unayoimaliza baada ya adhana, wa anta muqbilun ala almasjid, na wewe unaelekea msikitini, tuktabu laka fi mizani hasanatik, hicho kinaandikwa katika mizani ya mema yako. Kwa hiyo kila sekunde, sio dakika, dakika nyingi, sekunde 60 kila dakika. Kwa nini kila dakika? Kwa nini kila sekunde? Sababu Allah anasema waman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, si ndivyo eh? Waman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, mwenye kufanya kitendo kidogo chenye uzito wa punje ndogo, kama kitakuwa ni cha kheri, atakuja kukiona siku ya Kiyama katika mema yake. Kwa hiyo hakuna kinachoachwa, hata kama ni kidogo sana. Kwa ile sekunde inaandikwa kwamba wewe sasa unaenda kwenye ibada. Bal watakunu fi ahli al-imani al-kamil, bali huyu mtu anayefanya hivi anaingia katika watu wenye imani iliyokamilika, kwa sababu ameachana na mambo yake aliyokuwa anayapenda, akaiendea wito wa Mola wake. Qala sallallahu alaihi wasallam, idha sami'tum an-nidaa, Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam ziwe juu yake, mtakapoisikia adhana faqulu mithla ma yaqulu almuadhdhinu, semeni mfano wa vile anavyosema muadhini. Thumma sallu alayya, kisha mnisalie. Thumma salu llaha liya alwasila, kisha niombeeni kwa Allah anipe wasila. Wasila ni daraja ambalo atapewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama. Kwa hiyo wewe ukimwombea Mtume sallallahu alaihi wasallam daraja hilo, basi utakuwa ni miongoni mwa watakaopata shafaa siku ya Kiyama. Utaombewa na Mtume na wewe siku ya Kiyama uweze kuvushwa katika adhabu ambazo ungezistahiki na usamehewe. Nasallallahu salama wal afia. Tukiangalia hii adhana namna gani tunatakiwa tuiitikie, tutaelewa yale ambayo yametangulia mwanzo, kana kwamba tunakumbushwa na sisi tunazikumbusha nafsi zetu. Ukiambiwa mwadhini akisema Allahu akbar, Allahu akbar, na wewe unasema hivyo hivyo, si ndivyo? Maana yake ni nini sasa? Maana yake nini? Na unasema hivyo hivyo, maana yake unajikumbusha una Allahu akbar, Allahu akbar, kuliko hichi tunachokifanya. Allah ni mkubwa, amri yake ni kubwa kuliko hichi tunachokifanya sisi hapa sasa. Kwa maana yake nini? Ashhadu an la ilaha illa Allah, hiyo ni tauhid. Sasa tauhid, ikhlas, sivyo? Unashuhudia kwamba hakuna anayestahili kuelekezewa ibada isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, kwa maana yake unashuhudia utume na ujumbe wa mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na unasema hivyo hivyo kama anavyosema muadhini, na kwamba kama ni hivyo basi nitakiwa nitii maamrisho yake, sitakiwi kumwasi, kama tulivyoona katika darasa la jana. Hayya ala salah, unasema hayya ala salah, unasema la haula wala quwwata illa billah. Kwa nini kwenye hayya ala salah unasema la haula wala quwwata illa billah? Kwa sababu wakati huo unaitwa wewe sasa. Hayya ala salah, njoeni katika sala, wewe unasema la haula wala quwwata illa billah, hakuna ujanja wala nguvu za mimi kuweza kuielekea hiyo swala isipokuwa kwa msaada wake Allah subhanahu wa ta'ala. Yani mimi sina ujanja wa kuweza kujitutumua na kujitoa hapa nilipo nikaielekea swala isipokuwa kwa msaada wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wakati huo sasa wewe unataka, unamuomba Allah akusaidie kwenda katika swala, upate wepesi wa kwenda katika swala kwa kusema la haula wala quwwata illa billah. Pindi pale unaposema, unaposikia mwadhini anakuita anakwambia njoo swali, hayya ala sala, hayya ala sala, hayya ala alfalah, hayya ala alfalah. Afu mwisho tena unaambiwa Allahu akbar, Allahu akbar. Allah ni mkubwa kuliko hicho anachokifanya, amri yake ni tukufu kuliko hicho anachokifanya. Pia unatakiwa umfanyie ibada peke yake, usitangulize matamanio yako mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala, na ufanye jambo lako lote kwa ajili yake. Unaambiwa la ilaha illa Allah, maana hicho unachokifanya kama unakifanya kwa ajili ya Allah, basi swala ndiyo inatakiwa uitangulize kwanza, kwa sababu ndio wakati wake huu. Kama kweli unafanya kwa ajili ya Allah hicho unachokifanya. Kwa hiyo swala adhana ikamaliza na kukumbusha tauhid, kwamba tufanye mambo kwa ajili ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alhadith rawahu Muslim. Rabi'an, madha yuktabu liman yasbiqu ila almasjid wa yantadhiru aliqama, ni ujira gani ambao anaandikiwa mtu anayewahi msikitini huku akisubiria swala isimamishwe? Qala sallallahu alayhi wasallam, Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam juu yake, la yazalu ahadukum fi salati, hatoacha kuendelea yeyote katika nyinyi akizingatiwa kwamba yupo kwenye swala, maadamati salatu tahbisuhu, maadamu swala ndiyo inamzuia kunyanyuka pale alipo, ni swala. Manake huyo amekuja msikitini akakaa, kilichomfanya aendelee kukaa pale ni nini? Ni swala. Bado swala haijasimama. Na hapa haijalishi ni kwa muda gani mtu huyu ataisubiri hii swala, haijalishi nusu saa, lisaa lizima, masaa mawili, matatu, manne, maadamu tu kile kikao chake ni kwa sababu anaisubiri swala, basi anazingatiwa kwamba huyu mtu yupo katika swala. Kwa hiyo anapewa malipo ya swala. La yazalu ahadukum fi salati, hatoacha kuendelea mmoja wenu akizingatiwa kwamba yupo katika swala, maadamati salatu tahbisuhu, maadam swala inamzuia kutoka pale alipo. Ma lam yu'dhi fiha, maadamu hajaleta maudhi katika kikao chake hicho. Maudhi yapi? Tutajua chini huku. Waqala sallallahu alaihi wasallam, almalaikatu tusalli ala ahadikum, na pia amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam juu yake kwamba malaika wanakuwa wakimuombea dua mmoja wenu, maadama fi musallahu, maadamu huyu mtu yupo katika sehemu yake ya kuswalia. Takulu, malaika wanasema Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, ewe Allah msamehe mja wako huyu, ewe Allah mrehemu mja wako huyu. Alhadithu muttafaqun alayhi walladhi qablahu. Tushiru hadhani au tushirani hadha, yushirani hadhani alhadithan ala taalluqi alqalb bisalati wa intidhariha. Hizi dalili zinaonyesha juu ya moyo kufungamana na swala na kule kuisubiria swala. Na jambo hili dalilun ala sidqi al-iman. Jambo hili la kukaa mtu msikitini akaa anasubiri swala, pamoja na kwamba kuna mambo mambo huko alikuwa anaweza akaendelea kuyafanya, lakini ameyaacha. Dalilun ala sidqi al-imani billahi ta'ala, hii ni dalili ya imani ya kweli kwa mtu huyu juu ya kwa Mola wake mtukufu, kwamba huyu kweli anamwamini Mola wake, kwa sababu kuna mambo huko ameyaacha, afu kaja msikitini kakaa. Anafanya nini huyu msikitini? Anasubiri swala. Vipi kwa yule ambaye anakuja msikitini akachungulia akaona bado swala bado sana, kuna darsa inaendelea, akaenda kule akatafuta kijiwe akaanza kupiga stori, si ndivyo? Watu wapo watu sampuli hiyo eh? Akaanza kupiga stori huko, akapiga stori sana, anasubiri asikie Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Ananyanyuka huyo, anakuja msikitini. Tena bahati mbaya muda mwingine anakuwa hajui kama udhu hana. Hapo ndipo anashtuka kwamba na udhu sina. Kwa hiyo huyu mtu mambo mengi yanampita, si ndivyo eh? Kama ambavyo tumeona katika mafunzo ya mwanzo yaliyotangulia. Ama yule anayewahi akaisubiri swala msikitini, bila shaka huyu mtu anazingatiwa kwamba yupo katika swala. Nyinyi hapa mlaokaa, kama kukaa kwenu hapa ni kwa lengo la kuisubiri swala, basi mnazingatiwa mpo katika swala na mnaandikiwa ujira wa mtu anayeswali. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwao, na kama tulivyosema kwamba innamal a'malu binniyat, kwamba matendo yanalipwa kulingana na nia. Ukiwa huna nia hiyo hulipwi. Hivi mnaelewa vizuri? Lakini kama nia hiyo huna, hulipwi. Yaani kuna mtu anaweza amekaa tu msikitini hapa Basi tu anaona huyu naye anatuchelewesha bana, swali tuondoke zetu, si ndivyo eh? Ina maana ule usubiriaji yeye hautaki, ule usubiriaji hautaki. Kwa hiyo kama hautaki, hautokuwa na malipo kwake, kwa sababu hana manuizi nao, hauhitaji usubiriaji ule. Anafanana na mtu aliyekaa nje akasubiri swala ikimiwe aje aswali. Yeye kaingia ndani, lakini bado anakerwa na ule usubiriaji, anataka tu, alikuwa anatamani angeingia swala imekimiwa akaswali. Tunaelewana vizuri eh? Lakini yule atakayekuwa amekubali na moyo wake umeridhika kwamba maadamu swala haijasimama basi nitaendelea kusubiri hapa, wakati huo anapata faida zingine kama tulivyoona katika darasa za katika mafunzo ya mwanzo. Naam. Wa tariqun linaili al-ajri al-azim min Allah azza wa jalla, bali hii ni katika njia ya kupata ujira mkubwa kutoka kwa Allah mtukufu. Wa fi hadha alhadith, na katika hadithi hii, yubayinu Rasulullah sallallahu alayhi wasallama fadla intidhari salati fil masajid, anabainisha Mtume sallallahu alayhi wasallam juu yake ubora wa kuisubiri swala misikitini. Fayukhbiru sallallahu alayhi wasallama, na anakhabarisha Mtume sallallahu alayhi wasallam juu yake anna almalaikata alkiram tastaghfiru lilabdi almu'min, malaika hawa ambao ni watukufu wanamuombea msamaha huyu mja muumini, maadama fi makanihi alladhi salla fihi, maadam yupo katika lile eneo lake ambalo ameswalia, au almakani almuaddi lissalati, au yupo katika eneo ambalo limeandaliwa kwa ajili ya swala. Fayadkhulu fi hadha almaana, na inaingia katika maana hii almusallun, wale wenye kuswali, almuntadhiruna lissalat, wanaoisubiria swala. Wayashmalu hadha alajru, pia ujira huu unawaenea au unamwenea almar'ata, mwanamke, lau sallat fi masjidi baitiha, lau kama huyu mwanamke atakuwa ameswali katika msikiti wa nyumbani kwake, yani sehemu yake ya kuswalia nyumbani, ameweka mswala pale akaswali, akawa bado yupo pale pale kwenye mswala wake, hajatoka bado, akifanya adhkari na mambo mengine, anaandikiwa ujira wa mtu ambaye bado yupo kwenye swala. Huyu ni mwanamke ambaye yupo nyumbani, anaruhusiwa kuswali nyumbani, au mgonjwa au msafiri na wengineo katika wanaume ambao wana udhuru huo. Kisha akasema atapata ujira huyu mwanamke lau sallat fi masjidi baitiha, lau kama ataswali katika eneo lake la kuswali nyumbani kwake, wajalasat fihi tantadhiru salat, na akawa pia ameweza kukaa katika lile eneo huku akisubiria swala, naye pia atapata ujira huo. Idha kana yahbisuha an qiyamiha liashghaliha, ikiwa hiyo swala ndiyo imemzuia huyu mwanamke kuto kuendelea na mishughuliko yake, intidharu salat, kwa lengo la kuisubiri swala ufike wakati wake wa kuswali aswali. Wa hadha thawabu, hii thawabu, haya malipo haya, mashrutun, yamewekewa sharti, bi alla yuhditha almuntadhiru, asije akawa yule msubiriaji amefanya tukio pale, amefanya tukio, yani ametengua udhu wake. Aywa, alla yuhditha almuntadhiru hadathan fil islam, akazusha jambo katika Uislamu, mfano akafanya bid'a mfano wake, yani ma lam ya'si bi an yu'dhi ahadan bighibatin, kwa maana ya kwamba huyu mtu asimuasi Mola wake katika kile kitako chake alichokaa akisubiri swala. Katika maana hiyo kuna maana mbili hapa. Maana ya kwanza, asimuasi Mola wake bi an yu'dhi ahadan bighibatin, kama vile kumuudhi mwenzake kwa kumsengenya wakati huo yeye amekaa anasubiri swala, au sibabin, au akamtukana, au nahwihi, au mfano wake katika madhambi. Ukifanya hivyo wakati huo unasubiri swala, ule ujira wa kusubiri swala unavunjika, Unakatika, unaporomoka, unafutika. Waqila, na pia imesemwa katika maana zake, bi alla yuhditha hadathan yanqudhu alwudhu, huyu mtu asije akafanya tukio la kumtengua udhu, ima akatoa upepo pindi pale amekaa, au akatokwa na manii, au akatokwa na damu kama ni mwanamke, damu ya hedhi na mfano wake. Kwa nini? Liannahu idha ahdatha hadathan yanqudhu alwudhu'a fa innahu yubtilu as-salat, kwa sababu mtu anapofanya tukio la kumtengua udhu, bila shaka tukio la kutengua udhu huwa linabatilisha swala, si ndivyo? Mtu akiwa kwenye swala akashuza, swala ipo, sinabidi aende akaswali. Kwa hiyo inabidi aende akatawadhe. Kwa hiyo mtu anapokuwa anasubiri swala anazingatiwa kwamba yupo kwenye swala, anasubiri swala, anazingatiwa kwamba yupo kwenye swala. Na mtu aliyomo ndani ya swala anatakiwa awe katika udhu. Wazi? Hivyo basi atakapoleta kitenguzi cha udhu atakuwa ametengua ule ujira wa mtu anayesubiri swala kwa kuzingatiwa kwamba yupo ndani ya swala. Fayumna'u an yakuna fi salat, kwa hiyo hilo jambo linaweza kuzuiwa kwa mtu huyu kuzingatiwa kwamba yupo katika swala. Ya Abdallah, hal taarifu ma maana an tad'u laka almalaika wa anta jalisun tantadhir? Hivi ewe mja wa Allah, unajua kuna maana gani ya kwamba malaika wanakuombea dua hali ya kuwa wewe umekaa unasubiri swala? Innaha fursatun la tuqaddaru bithamanin, hakika hii ni fursa kubwa tena haikadiriwi kwa thamani yoyote ile katika thamani za kidunia. Malaika anakuombea dua wewe, Allahumma ighfir, Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu. Malaika anakuombea dua kipindi ambacho wewe unasubiri swala. Hii ni fursa adhimu kubwa sana umeipata wewe, unaombewa na malaika dua. Wa min dhalika qawluhu sallallahu alaihi wasallam, na katika hilo pia ni kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama aliposema, sab'atun yudhilluhumullahu yawmal qiyamati fi dhillihi, kuna watu wa aina saba ambao Allah subhanahu wa ta'ala atawapa kivuli chake siku hiyo ya Kiyama, yauma la dhilla illa dhillu, siku ambayo hapotokuwa na kivuli ipi isipokuwa kivuli chake Allah subhanahu wa ta'ala, kivuli cha arshi yake. Siku ya Kiyama jua litasogezwa karibu ya vichwa vya watu. Hili jua ambalo lipo mbali kwa maili nyingi linatuchoma sisi tukiwa huku ardhini, na tunapata nalo tabu sana, si ndio maana yake? Sasa itakuwaje siku ya Kiyama ikiwa jua hili limesogezwa karibia na vichwa vyetu? Hiyo ni siku ya Kiyama, siku ya vitisho, siku ya adhabu, nasallallahu salamata wal afia. Katika hali hiyo kuna watu maalumu ambao Allah subhanahu wa ta'ala atawachagua wasipate maudhi ya jua hili. Akawataja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii. Mtu wa kwanza akasema imamun adilun, imamu mwadilifu, kiongozi mwadilifu. Kiongozi anaingia mwalimu, yani mwanachuoni, sababu anaongoza watu huyu. Anaingia baba wa familia, sababu anaongoza familia yake. Anaingia boss wa wafanyakazi, sababu anaongoza wale katika kazi yake. Anaingia imamu anayeswalisha watu, kwa sababu anaswalisha watu. Na miongoni mwa uadilifu wa imamu anapokuwa anaswalisha watu ni kutokuwatia uzito watu, kama ilivyopokelewa katika baadhi ya riwayati kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimkemea sahaba wake Muadh bin Jabal, akamwambia, afattanu ya Muadh, hivi we Muadh Ni mfitinishaji wewe, unataka ufitinishe waumini kwa maana gani? Kuna sahaba mmoja alimwendea Mtume akamwambia, ewe Mtume wa Allah, hakika mimi siendi kuswali mpaka imamu atakaporukuu ndo ninaingia kwenye swala, kutokamana na kwamba imamu anarefusha sana. Basi imamu huyo alikuwa ni nani? Alikuwa ni Muadh bin Jabal. Ni sahaba, ni mwanachuoni mkubwa katika masahaba wakubwa, na hilo linafahamika. Lakini kwa tukio hili Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimkemea sana Muadh, na Mtume akazungumza akawaambia masahaba, ayyukum amma nnasi falyukhaffif, yoyote katika nyinyi atakayeongoza watu katika swala basi na akhafifishe ile swala, akhafifishe ile swala. Fa inna minhum adh-dha'if, kwa sababu katika hao wanaowaswalisha wapo madhaifu, hawezi kuvumilia kisimamo kirefu. Walkabir wassaghir wa dhal haja, kuna watu wazima huko, kuna wazee, lakini pia kuna watoto, lakini pia kuna watu wenye katika riwaya nyingine walmaridh, kuna wagonjwa, wa dhal haja, na kuna watu wengine wenye haja mbalimbali kama vile wasafiri. Kwa hiyo wewe unaporefusha, bila shaka unawatia uzito watu wa nyuma yako. Kwa hiyo lazima uwe mwadilifu unaposwalisha. Kisha akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama mtu ataswali peke yake, ukiswali peke yako fatil ma shi'ta, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, ukiswali peke yako basi refusha utakavyo, refusha utakavyo. Lakini ukiswalisha watu, angalia watu wako wale. Hivi tunaelewana vizuri eh? Ni katika uadilifu wa imamu anayeongoza watu katika swala. Lakini pia imamu na adil, imamu mwadilifu anaingia kiongozi wa raia kuanzia ngazi ya juu mpaka chini. Sawa eh? Kama ni rais basi kuanzia rais mpaka mjumbe wa nini? Wa nyumba kumi. Aiwa. Mpaka mjumbe wa nyumba kumi. Kila mtu kwa nafasi yake anatakiwa awe mwadilifu. Huyu mtu akiwa mwadilifu basi ni sababu ya kupata kivuli cha Allah siku ya Kiyama. Ndio Allah, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amemtaja huyu akiwa ni wa kwanza, imamu na adil. Na mtu wa pili, washabun nashaa fi ibadati llah, ni kijana. Kijana ni mtu ambaye anaanzia umri wa kuanzia miaka 15 au miaka 16 mpaka 32 mpaka 40. Na huko chini ndio sana, kwa sababu huyu shahwa zina nguvu kuliko akili. Yaani matamanio ya nguvu ya huyu kijana yanakuwa na nguvu sana kuzidi akili yake. Kwa hiyo utakuta kuna mambo anayajua lakini hayafanyi kwa sababu shahwa zake zinamzidia huyu kijana. Kwa hiyo kijana kama huyu ikiwa atapambana na shahwa zake hizi na akaweza kuisimamisha akili yake ndiyo ikamuongoza na mwongozo aliojifunza, basi atakuwa ni miongoni mwa watu watakaopewa kivuli siku ya Kiyama. Shabun nashaa fi ibadatillah, kijana ambaye amekuwa katika makuzi ya kumwabudia Mola wake, haendi kwenye anasa kama miziki, kwenye magenge, kwenye manini, mambo ambayo vijana wanayafanya sana, makamali, sijui kupoteza muda kwenye mipira, akajikita katika ibada au kusoma dini ya Mola wake. Huyu atapata kivuli cha Mola wake siku ya Kiyama, yauma la dhilla illa dhillu, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha nani? Chake Allah Subhanahu wa Ta'ala, au kivuli cha arshi yake. Kwa sababu nyinyi ni vijana hapa, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tu miongoni mwao. Wa rajulun wadih, wa rajulun dhakara Allah fi khala'in fafadat aynahu, na mtu ambaye, mtu wa aina tatu huyo dhakara Allah fi khala'in fafadat aynahu, Alimtaja mtu katika sehemu ya upweke, kajitenga mwenyewe, akamtaja Allah, akamkumbuka Mola wake, akakumbuka madhaifu aliyokuwa nayo, akakumbuka makosa aliyokuwa nayo, maasi anayoyafanya akimwasi Mola wake, akakumbuka adhabu zitakazompata mtu anayemwasi Mola wake, akajiona na yeye yumo, akatokwa na machozi kwa hofu ya kuogopa adhabu ya Mola wake, akalia huyo mtu, machozi akamtoka akiwa peke yake. Basi huyu ni miongoni mwa watu watakaopata kivuli cha Mola wake siku ya Kiyama, bali ni miongoni mwa watu watakaoharamishiwa moto. Nasallallahu salama wal afia. Wa rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajid, wa hadha huwa mahallu shahid, wa hadha huwa mahallu shahid. Na hii ndio sehemu ambayo nimeikusudia inayofungamana na darasa letu hili au muhadhara wetu huu. Wa rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajid, na mtu ambaye moyo wake umefungamana na misikiti. Sawa eh? Anaingia mtu ambaye ukifika muda wa swala tu anaenda msikitini, maana moyo wake siku zote uko na msikiti tu. Yeye anafikiria muda wa swala ushafika, aenda msikitini, muda wa swala ushafika, aenda msikitini. Moyo wake umefungamana na nini? Na msikiti. Qalbuhu mu'allaqun fil masajid, moyo wake umefungamana na msikiti muda wote. Yeye akikaa fikia muda wa swala msikitini, muda wa swala msikitini, anawahi msikitini. Kwa hiyo hawa watu watakuwa wanazidiana madaraja kulingana na namna gani mtu huyu anauwahi huo msikiti. Anayekuja baada ya iqama mubashara, ujira wake mbele ya Allah na daraja lake halitakuwa sawa na yule aliyeingia kabla yake kidogo, na aliyewahi kwa nusu saa si sawa na yule ambaye aliyewahi kwa zaidi ya nusu saa. Wanazidiana, aljazau min jinsi al-amal. Na hivi ndivyo walivyokuwa masahaba wakishindana kuwahi misikitini kwa ajili ya kutafuta ujira huu. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala sisi atujalie tu miongoni mwao. Tayib, sijui nimalizie hadithi. Tayib, akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa rajulani tahabba fillahi, na watu wawili ambao wao ni marafiki na urafiki wao ni kwa ajili ya Allah, wanapendana kwa ajili ya Allah. Basi wao wanapendana kwa ajili ya Allah. Ikitokea mwenzake anakosea anamwasi Allah, basi pale hakuna urafiki, isipokuwa atamwambia bana, unachokifanya si sawa, muogope Mola wako. Huo ndio urafiki kwa ajili ya Allah, si ndio maana yake? Wanahamasishana kwenda kuswali, wanahamasishana kwenda kusoma dini, wanahamasishana kufanya biashara za halali. Hawa ndio marafiki, wanahamasishana kusema ukweli. Bila shaka hawa wanapendana kwa ajili ya Allah. Tunaelewana vizuri eh? Hadha huwa. Kwa hiyo wewe mwanafunzi una rafiki hapo ulipo, basi rafiki wako awe ni kwa ajili ya nani? Ya Allah. Ukimwona anapenda kutoroka markazi, huyu rafiki mzuri huyu. Hivi utasuhubiana naye kweli huyo? Achana naye, hakufai huyo. Siku ya Kiyama kuna mambo makubwa yatatokea sana sana. Nasallallahu salama wal afia. Miongoni mwa hayo mambo ni marafiki kukimbiana. Kimbiana. Watakimbiana siku ya Kiyama, hawatosaidiana. Simeona vizuri eh? Allah Subhanahu wa Ta'ala amezungumza katika Qur'ani akasema, yauma yafirru almar'u min akhihi, siku hiyo mtu atamkimbia nani? Ndugu yake. Wa ummihi wa abihi, mtu atamkimbia mama yake, atamkimbia baba yake. Hao ni watu unawapenda sana, si ndivyo eh? Wa sahibatihi wa banihi, na mme atamkimbia mke wake na atawakimbia watoto wake siku ya Kiyama. Hivyo yani ndivyo itakavyokuwa. Likulli mri'in minhum yawma idhin, hiyo inazungumziwa siku ya Kiyama eh? Kila mmoja katika hawa siku hiyo ya Kiyama, sha'nun yughnihi, atakuwa na jambo linalomshughulisha yeye kama yeye. Kila mtu hataangalia mwenzake, na wakati huo mtu anatafuta msaada.
Anakuja baba kwa mwanaye, anamweleza, wewe ni mwanangu, mimi nilikuzaa, nilikulea vizuri, nilikupenda, nilikusomesha, nilikupa kila ulichokuwa unakitaka. Sasa je, utanisaidia chochote katika matendo ya kheri ili mimi niweze kusalimika mbele ya Allah? Mtoto atamwambia baba yake, na mimi baba natafuta hivyo hivyo kama wewe. Hivi tunaelewana vizuri eh? Hivyo ndivyo itakavyokuwa. Ina maana watu hawataikubali kwa kusaidiana. Allah subhanahu wa ta'ala anasema al-akhillau, al-akhillau ni vipenzi. Yawma idhin ba'dhuhum, naam, aya inasemaje? Al-akhillau, naam, jazakallahu khair. Al-akhillau yawma idhin ba'dhuhum li ba'dhin aduwwun illa al-muttaqin. Hakadha, illa al-muttaqin. Naam. Al-akhillau yawma idhin, wa vipenzi, vipenzi ya marafiki, sawa eh? Yawma idhin, siku hiyo, siku ya kiyama, ba'dhuhum li ba'dhin adu, baadhi yao kwa baadhi watakuwa ni maadui. Si mlikuwa mnapendana hapa duniani, siku hiyo mtakuwa maadui. Allah akachomoa vipenzi ambao hawatakuwa maadui, ambao ni wapi? Ni wakina nani? Illa almuttaqin, isipokuwa wacha Mungu. Ndio hapa tunasema warajulani tahabba fillahi, watu wawili waliopendana kwa ajili ya Allah. Ukienda kuoa mke, basi mpende kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, si kwa sababu ya uzuri wake, ana mali, hujali chochote kwa sababu tu wewe umempenda kwa ajili ya uzuri. Uzuri unaondoka huo, uzuri unabaki. Akishaanza kuzaa huyo anabadilika huyo, atakuja kuwa mzee huyu, hatopendeza tena, si ndio maana yake? Anaweza akapata ajali, majeraha yakambadilisha, akawa na kovu hapa, uzuri haupo huo. Lakini ucha Mungu unaondoka, ucha Mungu unaondoka, ondoki. Ucha Mungu unabaki kwa mtu ambaye atadumu nao, hauna mwisho ule. Na huu utakuja kumnufaisha mtu wapi? Siku ya Kiyama. Kwa hiyo wewe huwezi kuwa na rafiki mcha Mungu anayekushawishi kutoroka shule, kutoroka markazi, kuacha masomo, anayekushawishi usisome. Hawezi kuwa rafiki mcha Mungu wewe. Tafuta rafiki mcha Mungu anayekuhamasisha kusoma. Tunaona vizuri eh? Na wewe huwezi kuwa rafiki mzuri unayemshawishi mwenzako aache kusoma dini. Hufai wewe. Ukimwona mtu kama huyu mwache, mlinganie, hakuelewi, achana naye, tafuta rafiki mwingine. Hivi tumeelewana vizuri eh? Naam. Mtu mwingine ambao ni wangapi huyo? Watano, wa sita. Wa sita, kwa sababu wako saba. Huyo wa sita, wa rajulun da'atuhu imra'atun dhatu mansibin wa jamalin ila nafsiha qala inni akhafu Allah. Na mtu wa sita ni mtu ambaye ameitwa na mwanamke dhatu mansibin, mwanamke mwenye cheo, wa jamalin, na mzuri, ila nafsiha, yani huyu mwanamke amekuita wewe umwendee yeye kimapenzi. Mapenzi eh? Singesema kimapenzi mnaelewa eh? Qala inni akhafu Allah. Huyu mtu aliyeitwa akasema inni akhafu Allah, hakika mimi ninamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Akakataa. Huyu kaitwa tena, aliyemuita, kuna vitu viwili hapo. Unajua siku zote mwanamke waga haiti, mwanamke anaitwa, yaani mwanaume ndio huwa anashawishi, si ndivyo eh? Anampata mwanamke pale anaanza kumshawishi. Sasa wewe umesaidiwa, hujapata kazi ya kwanza kufikiria, sijui atakubali, sijui atakataa, hujapata uzito huo. Moja kwa moja yeye mwenyewe amekuita mwenyewe. Alafu sasa sio kukuita tu, bali ana cheo, manake huhofii chochote kwamba nitafungwa jela sijui miaka 30, huhofii kwa sababu aliyekuita ana nini?
Ana cheo. Hilo jambo haliwezi kutokea. Kwa hiyo hofi chochote wewe. Haitoshi hapo, wa jamalin, ni mzuri, si cheo tu, ni mzuri. Vipi ukiitwa wewe utakataa? Vijana wa sasa hivi tunaombea sana Allah Subhanahu wa Ta'ala aongoze, kwa sababu ule mwongozo ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameutoa kwa vijana ili wasalimike na haya mambo, vijana wengi hawaufuati. Mtume akawaambia vijana, ya mashara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj fa in lam yastati' fa alayhi bisiyam fa innahu lahu wija'un. Si ndivyo eh? Mtume akasema, enyi vijana, tumeshajua vijana ni akina nani? Ni hao ambao wana matamanio yako juu, wakiona mwanamke tu hivi ashatamani. Kwa hiyo Mtume akawaambia, enyi vijana, atakayekuwa na uwezo wa kuoa na aoe, fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsan lilfarj, kuoa ndiko kutakufunikia zaidi macho yako kutotazama yule mwanamke kwa kumtamani, kwa sababu unaye kule kule. Ina maana hata ukimtamani bado utaenda kule kwako, utamaliza zile shahawa zako zilizopanda. Lakini kama hayupo unafanya nini tena? Itabidi utafute njia za kufikia kukidhi matamanio ya shahawa zako. Hiyo inakuwa ni aghadhu lilbasar, takufanya uinamishe, lakini pia ulinde utupu wako usiende kufanya fahisha, uchafu wa zinaa. Mtume akasema fa in lam tastati, fa in lam yastati, ikiwa hatoweza huyu kijana kufanya hivyo, hana uwezo wa kuoa kama nyinyi mlioko hapa, fa alayhi bisiyam, basi ni juu yake kufunga. Juu yake kufanyaje? Kufunga. Haya, vijana wanafunga eh? Subhanallah, hakuna zama ambazo vijana wanatakiwa wafunge sana kama hizi, kwa sababu vishawishi vingi sana. Ukishika simu tu hii hapa, ukasema uingie kwenye YouTube, unachokiona katika asilimia kubwa ni nini? Wanawake. Na sasa hivi wanawake ndio wametangulizwa kwenye kila kitu, na hao wanawake ndio yani wamevushwa nguo zao afu wakatangulizwa mbele ili nyinyi muwaone. Kisha waona zile imani zenu zizofike, zikishazoofika mtaenda kufanya mambo mengine ya ajabu. Nasallallahu salama wal afia. Allah ametuambia, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia tufunge. Sawa eh? Ina maana kufunga, fa innahu lahu wija. Mtume akasema kufunga ni kikata shahawa. Kufunga kuna kata shahawa, ni yale matamanio ya kumwendea mwanamke yanakatika. Inawezekana ukamtazama ukamtamani, lakini huwezi kufanya kitu kwa sababu umefunga. Mtu akifunga na kuona njaa, sivyo? Akisha kuona njaa anadhoofika, na matamanio yanaletwa na nguvu, yanakuja kwa nguvu, na nguvu inaletwa na chakula. Tumefahamiana vizuri? Sisi vijana wanapenda kula, halafu bado mazingira yao ni ya shahwa, ni mtihani. Unategemea nini hapa? Lazima zinaa zitakuwa nyingi. Tena hiyo haitoshi, angalia mazingira ya shule zao wanazosoma. Watasalimika hawa kweli? Hapa mwanaume, hapa mwanamke, hapa mwanamke. Si ndivyo mnavyokaa kwenye madawati darasani? Mtoto wa kiume, mtoto wa kike. Tena huyo mtoto wa kike amevaa vipi? Amevaa sketi ambayo akikaa kwenye kiti au lile dawati, ile sketi inafanyaje? Inanyanyuka. Wewe ndio umekaa naye. Haya haitoshi, mnaambiwa lazima muwe na group discussion, si ndivyo eh? Na group discussion lazima kuwe kuna wanaume na wanawake. Kwa nini? Kwa sababu ukisema wanaume peke yao, si wanawake peke yao, ima ni udini au ni mfumo dume unataka wewe. Kwa hiyo hizi ni shubha na fikra na vita vya kifikra ambazo watu wameviingiza katika jamii ili wapambane na misimamo ya dini ya Uislamu ambayo ni dini tukufu, imeletwa kwa ajili ya kuwaweka watu katika maisha ya wanadamu, sio maisha ya unyama. Mnyama anavaa nguo, sipo uchi, mnyama yuko uchi. Ng'ombe akiwa anatembea pale anakuwa amejistiri, si unaona maumbile yake yote? Huyo ni mnyama. Lakini sasa imefikia kipindi hadi mwanadamu naye anatembea hivyo. Mwanamke huyo amevalishwa suruali inaitwa kimini. Ukiangalia ile suruali inaelezea namna maumbile yake yalivyo, kama vile ambavyo ng'ombe unavyomtazama unaona maumbile yake. Sasa hawa watu wametolewa katika wanadamu, wamepelekwa kwenye unyama na wakakinaishwa kwamba ule ndio ustaarabu na ndio maendeleo. Sasa nyinyi vijana mnaoishi katika jamii hizi mmepewa mwongozo, kwa sababu ndio mazingira yenu hayo. Mkaambiwa mfanyeje? Mfanye vipi? Kwanza mmeambiwa muinamishe macho. Allah anasema wa qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum dhalika azka lahum. Anamwambia mtume wake Muhammad, hebu waambie waumini yaghuddu min absarihim, wainamishe macho yao, wayahfadhu furujahum, na wahifadhi tupu zao, dhalika azka lahum, kufanya hivyo ndio utakasifu wao. Sisi tunafanya hivyo jamani? Wanawake wanaopita uchi uchi, sisi tunanyamisha macho. Nasallallahu salamata wal afia. Macho huinamishi, kufunga hufungi, unategemea nini? Unaona mwanafunzi darasani haelewi, kumbe kuna mambo tayari yamo kichwani. Tunaelewana vizuri lakini? Tayib. Kwa hiyo hapa nilikuwa ninazungumzia wa rajulun da'atuhu imra'atun dhatu mansibin wa jamalin ila nafsiha qala inni akhafu Allah, akasema mimi namwogopa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Si jambo dogo hilo, lakini ndio umepigiwa mfano huo. Ukiweza hivi basi atakayokuwa chini ya hapo ni rahisi zaidi. Wa rajulun, mtu wa mwisho huyo wa rajulun tasaddaqa bisadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lamu shimaluhu ma sana'at yaminuhu. Na mtu wa saba ambaye atapata kivuli cha Mola wake siku ya Kiyama ni mtu ambaye ametoa sadaka yake akatoa kwa kuificha mpaka kiasi cha kwamba hata mkono wake wa kushoto haujajua mkono wa kulia umefanya nini. Hii ni katika mfano tu wa upeo wa hali ya juu wa namna ambavyo huyo mtu ameificha sadaka yake isijulikane. Na hapa inazungumziwa ikhlas, kufanya jambo kwa ajili ya Mola wako. Miongoni mwa malipo yake ni kupata kivuli cha Mola wako siku ya Kiyama. Tayib. Kwa hivyo kwa kumaliza, ya Abdullah, ama ana laka an tastajiba linidai llah, hivi haujafika wakati ewe mja wa Allah ukauitikia wito wa Mola wako, adhana itakapoadhiniwa ukaiitikia baada ya kuisikia, haujafika wakati huo wewe ukafanya hivyo? Ila mata tuajilu liqa'aka birabbika khamsa marrati fil yawm, ni wakati gani sasa wewe utawahi kuitikia wito wa kwenda kukutana na Mola wako? Utaanza kufanya hivyo mara tano kwa siku. Ni wakati gani utaanza kufanya jambo hilo? Ama takhsha an takuna min alladhina qala Allahu fihim, hivi wewe hauogopi kuwa miongoni mwa wale ambao Allah amewasema akasema, fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salat wattaba'u ash-shahawat fasawfa yalqawna ghayya, wamekuja watu baada ya mitume na walinganizi, watu hao wakawa swala wanazipoteza, yani manake hawaswali swala katika nyakati zake, wanachelewa kuswali au hawaswali kabisa. Wattaba'u shahawat, wakawa wao wanafuata matamanio yao.
Ndiyo ambayo wanayatanguliza. Fasawfa yalqauna ghayya, hao watakuja kukutana na adhabu kali mbele ya Mola wao. Waqala Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, man sarrahu an yalqa Allaha ghadan musliman, yule ambaye itampendeza kukutana na Mola wake kesho siku ya Kiyama akiwa amesalimika, falyuhafidh ala haulai salawat, basi azihifadhi hizi swala tano, haithu yunada bihin, pindipo unapoitwa kwenda kuziswali swala hizi, kama unataka usalimike mbele ya Mola wako. Allahumma ja'alna min almulabbina linidaik almuhafidhina ala salatik as-sabiqina ila buyutik almutashawwiqina ila liqa'ik. Allahumma inna sami'na munadiyan yunadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna faghfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Pata faida mbalimbali kutoka Markaz Imam Al-Muzani na nje ya Markaz Imam Al-Muzani kupitia chaneli yako pendwa ya Al Muzani Online TV.